Jambo ovu linafanyika, basi na aliondoshe kwa kutumia mkono wake, ikiwa Allah amempa sulta, nguvu na uwezo, aliondoshe katika mkono wake, katika ngazi ya familia, hali kadhalika kwa wale ambao wako chini yako. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, ikiwa hawezi basi atumie ulimi wake, azungumze ili munkari ule uweze kuondoka. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na ikiwa hawezi basi achukie katika moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ni imani iliyokuwa dhaifu zaidi. Sasa sisi uwezo wa kusema tunao, uwezo wa kushika bakora tukawatandika hauwezekaniki, labda kama ingelikuwa ni watoto. Lakini pia uwezo wa kuchukia moyoni huo hatuna, kwa sababu uwezo wa kusema tunao. Kwa natumia fursa hii kusema na kuwatahadharisha wakina mama, la siyama ummahatu hadha almasjid, hasa hasa wakina mama wa msikiti huu. Kalima yangu hii nimepanga kuzungumza yale ambayo ameyazungumza al-allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, nasihan lana, akiwa ni mwenye kutunasihi sisi. Na mwanzo kabisa nimeanza na utangulizi wangu, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fahadhihi nasihati lakunna ummahati almuslimin, hizi ni nasaha zangu mimi kwenu nyinyi wakina mama wa Kiislamu umuman wa khususan li ummahati masjidi Qiblatain. Na nasaha hizi ni maalumu kwa ajili ya kina mama wa msikiti wetu huu, msikiti wa Qiblatain. Aqulu lakunna wa billahi tawfiq, nasema kukuambieni nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala ndiko tunakotegemea tawfiq. Khataru namima, hatari ya umbea. Babu tahrimi namima, mlango unaozungumzia uharamu wa umbea. Wahia, na umbea maana yake naqlu lkalami baina nnas, ni kunukuu maneno baina ya watu, ukanukuu maneno baina ya watu, ala jihati lifsadi, katika namna ya kuharibu. Lengo ni kunukuu maneno kutoka kwa huyu kupeleka kwa mtu mwingine, lakini hakuna lengo lingine isipokuwa lengo lake ni kuharibu. Hili jambo ni jambo la haramu, jambo hili ni jambo la haramu. Qala subhana, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hammazin masha'in binamim. Wa qala subhanahu, na anasema subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Aya hizi mbili tutakuja kuzifafanua hapa chini. Wa an Hudhaifa qala, na kutoka kwa Hudhaifa amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata namamun, hatoingia peponi mbea. Walhadithu muttafaqun alayhi, na hadithi hii wameafikiana Bukhari na Muslim katika usahihi wake. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Na kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, marra biqabrain, alipita katika makaburi mawili. Mtume siku moja katika matembezi yake akapita katika makaburi mawili. Faqala, kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, innahuma yu'adhaban, hakika hawa waliomo katika makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika mambo makubwa. Bala innahu kabirun, bali hakika mambo hayo ni makubwa, jambo lililowafanya waadhibiwe ni kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao kati ya hawa wawili, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea kwa lengo la kusambaza umbea. Wa amma al-akharu, na ama mwingine katika hawa wawili ambao wanaadhibiwa kwenye makaburi, mwingine kana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajistiri kutokamana na haja yake ndogo, kiingia chooni hajistiri katika hilo. Kwa hili likapelekea hawa watu wawili wakaadhibiwa katika makaburi yao. Tabia ya kwanza iliyopelekea mtu kuadhibiwa katika kaburi lake, mtu wa kwanza alikuwa akitembea kwa watu anasambaza umbea, na tabia ya pili, huyo mwingine alikuwa hajistiri kutokamana na cheche za mkojo wake pale anapokuwa khala. Walhadithu muttafaqun alayhi, na hadithi hiyo wameafikiana Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu ihda riwayati al-Bukhari, na hii ni lafudhi ya moja kati ya riwaya za Imam al-Bukhari. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, na kutoka Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala unabbiukum mal adhu, je nisikuambieni ni kitu gani al-adhu? Je nisikujuzeni nisikutanabihisheni ni kitu gani al-adhu? Qala hiya an-namima, mtume akasema al-adhu maana yake ni an-namima, ni umbea. Alqalatu baina an-nasi, ni maneno yenye kusambazwa baina ya watu. Rawahu Muslimun, hadithi hii ameipokea Muslim. Hapo tumetanguliza aya mbili, aya ambazo ndani yake kuna kuwatahadharisha watu kutokamana na annamima, umbea. Lakini hali kadhalika tumesoma ahadithi tatu ambazo ahadithi hizi kadhalika ndani yake kuna kutahadharisha jambo la umbea. Yaqulu Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akielezea hizo aya mbili na hadithi tatu ambazo tumezisoma katika muhadhara wetu huu wa leo. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudah. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi huu ambao ameuleta al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema rahimahullahu ta'ala, fahadhihi al-ayatu ma'a al-ahadith, hizi aya pamoja na hadithi, fima yataallaqu bin-namima, ni katika yale ambayo yanafungamana na mambo ya umbea. Aya hizi zimekuja zinazungumzia yale ambayo yanafungamana na mambo ya umbea. Taqaddama al-kalamu fi al-ghiba, yametangulia hapo nyuma maneno kuhusiana na al-ghiba, kusengenya. Wama fiha min al-ahadith, na yale yaliyomo ndani yake katika ahadith. Wama fiha min ash-sharri, na yale yaliyomo ndani yake katika sharri. Walfasadi, na uharibifu. Wa annaha tusabbibu ash-shahna, na ya kwamba jambo hili la alghiba, kuwasengenya watu, jambo hili linasababisha ash-shahna, linasababisha vinyongo, waladawata, na linasababisha uadui, walbaghdha, Na linasababisha chuki, walfahisha, na linasababisha uovu wa maneno machafu. Wa hadhihi namimatu aidha, na huu umbea vile vile, mambo haya ya watu kufanya umbea, tusabibu sharra washahnaa waladawata walbaghdhaa baina nnas, kadhalika mambo haya yanasababisha na yanapelekea shari kuenea katika miji, yanapelekea shahna, vinyongo, Waislamu kwa Waislamu wanakuwa na vinyongo, waladawata, kadhalika uadui, Waislamu kwa Waislamu wanakuwa maadui, walbaghdha, kadhalika chuki baina ya Waislamu. Wahia, nao huumbea maana yake naqlu lkalami as-sayyi, ni kunukuu maneno mabaya, min shakhsin ila shakhsin, kutoka kwa mtu mmoja kuyapeleka kwa mtu mwingine. Hii ndiyo maana ya umbea. Ukiulizwa umbea maana yake nini? Maana yake ni kunukuu maneno mabaya kutoka kwa mtu mmoja kuyahamishia kwa mtu mwingine. Hii ndiyo maana ya umbea. Au min qabilatin ila qabilatin, au kutoka katika kabila fulani kupeleka katika kabila lingine. Au min jama'atin ila jamaa, au kutoka katika kikundi fulani kupeleka katika kikundi kingine. Au min ahli baladin ila ahli baladin, au kutoka kwa watu wa mji fulani kupeleka hayo maneno kwa watu wa mji mwingine. Kaan yaqula, kama vile kusema fulanun yaqulu fik, fulani anasema kuhusu wewe, innaka bakhilun, wewe ni bakhili. Umemsikia mtu fulani anazungumza kwamba mtu fulani bwana, mama fulani bakhili sana yule, matumizi yake nyumbani kwake ni bakhili sana, mimi ndo naishi naye mji mmoja. Kisha wewe ukayatoa hayo maneno ukayapeleka kwa mtu mwingine. Hadhihi hiya namima, huu maana yake ndiyo umbea. Au ukasema yaqulu fik, fulani anasema kuhusu wewe, innaka jabanun, hakika wewe bwana ni muoga. Ukayatoa maneno kwa huyu ukayapeleka kwa mtu mwingine. Au ukasema yaqulu fika innaka kadha wa kadha mimma yakrahu, au ukasema fulani anasema kuhusu wewe kadha kadha, katika yale ambayo yanamuudhi na yanamkera. Huu ndio umbea. Yanqulu alkalama as-sayyi, akawa mtu ananukuu maneno yaliyokuwa mabaya. Fadhaka yajidu fi nafsihi inda an-naqli, na mtu huyu anapata katika nafsi yake wakati wa kunukuu, anaweza akawa na hali tatu: qad yabtushu birrajuli wa qad yu'dhihi wa qad yanimmu alayhi, anaweza akamzungumza kwa usawa katika hali ile ile aliyonayo, na anaweza akamuudhi akapelekea kumuudhi, na anaweza akamfanyia umbea. Wa qad yanimmu alayhi, na anaweza akamfanyia umbea juu yake, biakthara, kwa hali ambayo ni ya kuchupa mipaka zaidi, ila ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Fahiya tariqu sharrin, hii ni njia ya shari, njia ya kusambaza umbea ni njia ya shari. Wa tariqu fasadin, na ni njia ya kufanya uharibifu. Yoyote yule ambaye anapita katika njia hii, yoyote yule ambaye anasambaza na kueneza umbea kwa watu, ajue ya kuwa yuko katika njia ya shari, na ajue ya kuwa yuko katika njia ya kuharibu mahusiano mazuri yaliyoko baina ya watu, mahusiano mazuri yaliyoko baina ya wanandoa. Kazi yake ikawa yeye kunukuu maneno kutoka sehemu moja kuyapeleka katika upande mwingine, ajue anachokifanya ni shari na anachokifanya ni uharibifu. Walihadha qala Allah subhanahu, na kwa hili amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Rasul alayhi salatu wasalam, wala tuti' kulla halafin mahinin, na wala ewe Muhammad usimtii kila mwenye kuwapa mahinin, mwenye kudharauliwa, hammazin mashain binamimin, msengenyaji, mashain mwenye kutembea, binamimin na kusambaza umbea. Yeye ni msengenyaji, anawasengenya watu Na kazi yake kubwa ni kutembea akisambaza umbea. Naha Allahu nabiyahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza mtume wake an yuti'a haulai alhammazina almashaina bin namima. Allah amemkataza mtume wake kuwatii watu hawa alhammazin, wasengenyaji, almashaina bin namima, wenye kutembea kusambaza umbea, liannahum mufsidun, kwa sababu watu hawa ni waharibifu, na haifai mtume alayhi salatu wasalam kuwatii waharibifu, bali haifai juu ya kila muislamu kuwatii waharibifu. Falwajibu, jambo ambalo ni wajibu juu yetu sisi Waislamu, alhadharu minhum, ni kuchukua tahadhari na watu hawa. Ukiona mtu anakuletea maneno haya ya umbea, chukua tahadhari naye, la siyama hasa hasa yule ambaye anakuletea maneno ya umbea kuhusu mwalimu wako, mwalimu wako ambaye anakufundisha dini hii, huyo mtu mtahadhari naye. Walinkaru alayhi, bali kadhalika kumkemea juu, walinkaru alayhim, kadhalika na kuwakemea juu yao, idha naqalu, pale watakaponukuu maneno. Idha naqala shay'a, pindi atakaponukuu neno akaja kukuletea wewe, qul, sema kumwambia yeye, la tanqul, la tanqul ilayya, usinukuu kwangu mimi, usinukuu kwangu mimi, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri, mimi napenda nikuondokeni nyinyi nikutokeeni, wa ana salimu sadri, wa ana salimu sadri, na hali ya kuwa mimi nikiwa na moyo uliosalimika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yule ambaye anayeeneza umbea kwa watu anaondoka hali ya kuwa moyo wake ni moyo wenye shari, moyo wake ni moyo ambao haujasalimika. Hivyo akifa katika hali hii atakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wametajwa katika hadithi wataadhibiwa katika makaburi yao kwa sababu ya kutembea hali ya kuwa ni mwenye kusambaza umbea. Fala yanbaghi lilaqili, hivyo haitakikani kwa mtu mwenye akili, haitakikani kwa mtu mwenye akili, alaqilu salim, akili iliyosalimika. Maana yake ni nini? Mtu ambaye anasambaza umbea akili yake haijasalimika, yani ni mpungufu wa akili. Ndiyo maana fupi, maana fupi ya maneno ya Sheikh Ibn Baz, fala yanbaghi lilaqili, haitakikani kwa mtu mwenye akili. Mtu ambaye hana akili ndio atasambaza umbea, ama mtu ambaye akili zake ziko timamu hafanyi kazi hii, kwa sababu kazi hii inafanywa na watu wenda wazimu wapumbavu. Fala yanbaghi lilaqili, haitakikani kwa mtu mwenye akili. La yanbaghi lilmuslimi, haitakikani kwa mtu muislamu wa sawasawa, muislamu ambaye ametaalumika katika dini yake vilivyo. La yanbaghi, haitakikani kwake yeye an yanqula alkalama sayyi'a, kunukuu maneno mabaya, haitakikani kunukuu maneno mabaya. Qad yatasahalu ba'dhu nnasi, huenda wakazembea baadhi ya watu, yatakallamu indaka bishai'in, wakawa wanazungumza kwako wewe katika maneno fulani. Fala tanqul, wewe hautakikani kunukuu maneno hayo. Taqul, wakawa hawa watu wanasema fulanu qala fika au waqala fik, akawa wanasema fulani amezungumza kuhusu wewe au amesema kuhusu wewe, au fil mar'ati kadhalik, au kwa mwanamke hali kadhalik, sawaun rajulun au imra'ata, sawa sawa, sawaun rajulun au imra'atun, sawa sawa atakuwa ni mwanaume au mwanamke, sawa sawa anayezungumzwa atakuwa ni mwanaume au anayezungumzwa atakuwa ni mwanamke. Haitakikani muislamu kuishi tabia hii. Tabia hii ni tabia ya wasiokuwa Waislamu, tabia hii ni tabia ya wasiokuwa na akili. Waqala jalla wa ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, haimtoki mwanadamu kauli yoyote. Ma yalfidhu min qawli, haimtoki mwanadamu kauli yoyote, illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa mbele ya huyu mwanadamu yuko malaika anaitwa raqib na yuko malaika anaitwa atid, ambao kazi yao hawa ni kuandika yale ambayo yanamtoka na yale ambayo anayafanya mwanadamu huyu. Aqwaluka madbutatun, tambua ndugu yangu Muislamu, aqwaluka madbutatun, kauli zako unazozungumza zimedhibitiwa, wa mahfudhatun, Na zimehifadhika, wa maktubatun alayka, na zimeandikwa juu yako. Fahdhar, hivyo chukua tahadhari ewe Muislamu, an tatakallama bishai'in yadhurruk, kuzungumza kwa maneno ambayo yatakudhuru wewe, au kuzungumza kwa kitu ambacho kitakudhuru wewe. Wayuktabu fi sayiati a'malik, na kitaandikwa katika mabaya ya matendo yako. Wayaqulu jalla wa ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin, na hakika juu yenu nyinyi wako mahufadh, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kuhifadhi matendo yenu na maneno yenu, kiraman katibin, watukufu waandishi, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yale ambayo mnayoyafanya. Fahum kiramun, hawa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala watukufu, yaktubuna qawlaka wa amalak, wanaandika maneno yako na wanayaandika matendo yako. Fahfadh hadha lisan, uhifadhi huu ulimi, hatta la taqula illa khaira, mpaka usiseme isipokuwa uzungumze maneno ya kheri. Usizungumze isipokuwa maneno utakayozungumza yawe ni maneno ya kheri. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Rasul alayhi salatu wasalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule yeyote ambaye atakuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini uwepo wa siku ya mwisho, kwamba ipo siku ya kiyama, siku ambayo watu watalipwa kutokamana na yale waliyotenda katika dunia yao, falyakul khaira, basi huyu aseme maneno ya kheri, azungumze maneno yaliyokuwa mazuri, aseme maneno ya kheri, maneno ya dini. Au liyasmut, ikiwa atashindwa hilo jambo la kuzungumza ya kheri, asizungumze ya shari, akae kimya, asieneze umbea baina ya watu. Falyakul khaira au liyasmut, aseme maneno ya kheri au akae kimya. Hadha huwa aljima'u, huu ndiyo mkusanyo. Jima'u salama, ndiyo mkusanyo wa salama. Imma alkhairu, ima mtu azungumze maneno ya kheri, wa imma samtu, ima mtu akae kimya. Hakuna zaidi ya hapo. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Rasul alayhi salatu wasalam katika hadithi ya kwanza, hadithi ambayo tumeanza kuitaja hapo, la yadkhulu aljannata namamun, hatoingia peponi mtu mbea. Wa fi lafdhi al-akhar, na katika lafudhi nyingine, qattatun, mtu mbea ametajwa katika sigha mubalagha, qattatun, yani huyu amechupa mipaka katika umbea huu, hatoingia peponi. Walhadithu muttafaqun ala sihhatihi, hadithi hii wameafikiana Bukhari na Muslim katika usahihi wake. Walqattatu wannamamu, na mtu qattatu na mtu namamu, huwa alladhi yanqulu alkalama sayyi'a, ni yule ambaye ananukuu maneno mabaya, min shakhsin ila shakhsin, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, au min jama'atin ila jama'atin, au kutoka katika kundi fulani kwenda katika kundi lingine. Wa hakadha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu marra ala qabraini, ya kwamba yeye Mtume alayhi salatu wasalam alipita katika makaburi mawili, yuadhabani, makaburi ambayo watu wake ndani humo wanaadhibiwa. Wama yuadhabani fi kabirin, na wala watu hao walikuwa hawaadhibiwi katika mambo makubwa, yani kabirun fi i'tiqadihima, yani kabirun fi i'tiqadihima, yani si kwamba ni jambo kubwa katika itikadi zao. Au almaana shaqun alayhima, au maana nyingine kwamba hilo jambo ni zito, ni kubwa sana juu yao, yani shay'un ma yukallif, jambo ambalo walikuwa hawawezekaniki isipokuwa lazima walifanye, likawapelekea wao kuingia katika makaburi. Walihadha fi lafdhi al-akhar, na ndiyo maana katika lafdhi nyingine imekuja bala, hapana, hayo mambo ni makubwa, yani bala innahu lakabirun min kabairi dhunub, ndiyo mambo hayo ni makubwa katika madhambi makubwa. Jambo la kusambaza umbea kabirun min kabairi dhunub, jambo la kutokujistiri kutokamana na haja ndogo kabirun min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Kwa watu hawa wakawa ni wenye kuadhibiwa katika makaburi yao kwa sababu ya tabia hizi mbili. Ama ahaduhuma, ama mmoja katika hao wawili, fakana la yastatiru min albauli, alikuwa mtu huyo hajistiri kutokamana na cheche za haja ndogo. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine, la yatanazzahu min albauli, alikuwa hajitakasi kutokamana na cheche za haja ndogo. Wa ama al-akharu, na ama mwingine, fakana yamshi bin namimati, Alikuwa ni mtu ambaye anatembea katika miji za watu na anatembea katika maeneo mbalimbali akisambaza umbea. Bayana sallallahu alayhi wasallam, akabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam annahuma yu'adhabani, ya kwamba watu hao wawili wanaadhibiwa fi quburihima, katika makaburi yao. Kwa nini wanaadhibiwa hao watu wawili katika makaburi yao? Biasbabi hadhaini dhanbaini, kwa sababu ya haya madhambi mawili, adamu tanazzuhi min albauli, kuacha kujitakasa kutokamana na cheche za haja ndogo, walmashyu bin namima, na kutembea kusambaza umbea. Thumma akhadha jaridatan, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akachukua kuti la mtende, fashaqqahuma nisfaini, akaligawanya hilo kuti la mtende katika nusu mbili, akalikata katikati, akaligawanya sehemu mbili. Fagharaza ala kulli qabrin wahidatan, akaweka katika kila kaburi akaweka moja, yani akaweka kuti moja. Lile kundi lile kuti ambalo aliligawanya mara mbili, kuti moja akaweka katika kaburi hili na kuti lingine akaweka katika kaburi lingine. Waqala, kisha akasema alayhi salatu wasalam, la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda wakakhafifishiwa adhabu hawa watu, ma lam yaibasa, muda ya kuwa makuti haya hayajakauka. Hadha khasun bihima, na hili ni jambo ambalo ni maalum kwa wao. Hili lilikuwa maalum kwa hao watu wawili hao ambao Mtume aliwaona katika hayo makaburi. La yuqasu alayhima ghayruhuma, hapatiliwi kiasi juu yao hawa kwa wengine wasiokuwa hawa, kama wanavyofanya baadhi ya watu hii leo katika makaburi yao. Wakishazika wanapanda miti, wanaweka miti minne huku huku katika pande nne. Hili alilifanya Mtume lilikuwa maalum kwake Mtume alayhi salatu wasalam. Hili halifanyiwi kiasi likapimwa kutoka kwa Mtume likaletwa kwetu sisi. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atla'ahu Allahu ala adhabihima, Mtume alayhi salatu wasalam Allah subhanahu wa ta'ala alimjuza kuhusiana na adhabu zao kwamba watu hao wanaadhibiwa hawa. Fafaala hadha, kisha Mtume alayhi salatu wasalam fafaala hadha, akalifanya jambo hili la kuchukua kuti la mtende na kulichana katikati, moja akaliweka katika kaburi hili na jingine akaliweka katika kaburi lingine. Amma baqiyatul quburi, ama makaburi yaliyobakia, la na'rifu adhabahum, sisi hatujui adhabu zao, wala naj'alu alaihim jaraida, wala hatuweki juu yao haya makuti, li'annahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ma ja'ala fi quburi al-Baqi', hakujalia katika makaburi ya Baqi' madfanu ahli al-Madina, makaburi ya watu wa Madina, wala ghairiha, wala Mtume hakuweka kwa wengine wasiokuwa hao jaraid, hakuweka haya makuti. Inma ja'ala ala hadhaini al-qabr, inma ja'ala ala hadhaini al-qabraini, kwani hakika si vinginevyo Mtume alayhi salatu wasalam aliweka katika haya makaburi mawili, alladhaini atla'ahu Allahu ala adhabihima, makaburi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjuza juu ya adhabu zake. Washahidu, na ushahidi wa haya yote ambayo tumeyaleta, qauluhu, ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-akhara kana yamshi bin namima, ya kwamba huyu mwingine yeye alikuwa akitembea hali ya kuwa ni mwenye kusambaza umbea. Fihi, ndani ya hadithi hii, alhadharu minan namima, kuna hadhari, kuna kutahadharishwa kutokamana na annamima, kutokamana na umbea. Wa annaha min asbabi adhabi alqabri, na ya kwamba hilo jambo la umbea ni katika sababu za kupata adhabu za makaburini, maa adhabi nari, pamoja na adhabu za moto, waliyadhu billah, nasallallahu alafiya. Alhadithu thani, hadithi ya pili, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum mal adhu, je, nisikutanabahisheni ni nini al-adhu? Maana ya al-adhu ni nini? Yani ma huwa sihru, ni nini uchawi? Alipouliza Mtume alayhi salatu wasalam, ma huwa al-adhu, al-adhu ni nini? Yani maana yake ma huwa sihru, ni nini uchawi? Au ma huwa sharru, au ni nini shari? Au ma huwa al-qat'u, ni nini kukata? Yani ma huwa shay'u dar, maana yake ya ujumla ni kwamba ni kitu gani ambacho chenye madhara zaidi. Kathiru namima, ni umbea mwingi. Umbea ni katika vitu vyenye shari kubwa. Alqalatu baina nnas, ni kusema maneno au kuyaeneza maneno baina ya watu. Liannaha, kwa sababu hayo maneno ambayo huyo atakuwa anayaeneza, taamalu amala sihri, yanakuwa yanafanya kazi Kazi ya uchawi. Yani haya maneno ambayo wewe unayazungumza ukayatoa kwa mama fulani, ukayapeleka kwa mama mwingine, ukayatoa tena kule, ukayapeleka kule, jua ya kwamba unafanya kazi ya uchawi. Hivyo ndivyo wanaoeleza ahlul ilmi. Maneno kama haya inabidi tukuambieni ili muone ukubwa wa hili jambo ambalo mnalifanya. Ni jambo baya, ni kama kazi ambayo anaifanya mtu mchawi. Kwa nini ni kama kazi ambayo anaifanya mtu mchawi? Kwa sababu ndani ya kazi hii ya umbea kuna atafriqu baina an-nas, kuna kuwatenganisha baina ya watu. Watu wamekaa vizuri katika ndoa yao, watu wamekaa vizuri katika ndoa zao, wana salama, wanaishi vizuri. Wewe ukayachukua maneno ukayatoa huku ukayapeleka huku kwa lengo la kuwagombanisha na kuwatenganisha baina ya watu. Wewe unafanya kazi ya uchawi, wewe unafanya kazi ya uchawi. Lakini kadhalika ndani yake kuna ashahnau, kuna kupatikana kwa kinyongo baina ya watu, waladawatu kadhalika uadui, waladawatu kadhalika uadui, waladhu, na neno aladhu tutlaqu ala sihri, hutumika vile vile kama uchawi, wa yutlaqu ala namima, na vile vile hutumika kama umbea, wa yutlaqu ala shay'i alladhi la khaira fihi, na vile vile hutumika katika kitu ambacho hakina khairi ndani yake. Falmaana, maana hii hadithi, ala unabbiukum ani sharri alkabiri, maana yake ni kwamba ala unabbiukum ani sharri alkabiri, je nisikutanabahisheni kutokamana au je nikujuzeni kutokana na jambo lenye shari kubwa, awil munkari alazimi, au nikujuzeni kutokamana na munkari mkubwa. Annamima, Mtume akasema annamima alqalatu baina an-nas, ni kueneza maneno ya umbea baina ya watu, yani alfashia baina an-nas, ni kueneza maneno ya umbea baina ya watu. Kathiru minan nasi, wengi katika watu hivi leo, maana asafi shadid, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, wengi katika watu hivi leo yataladhadhu binaqli alkalami sayyi, wanapata ladha pale wanaponukuu maneno kutoka kwa mtu mmoja kuyapeleka kwa mtu mwingine. Haya ni masikitiko yaliyokuwa makubwa. Umepata ubuyu wa leo, ubuyu wa leo umeupata, kuna kadha limetokea, kuna jambo limetokea, watu wanahabarishana kwa habari kama hizi, wanapata ladha, yani hivi leo kuna nini, mbona leo sijasikia kitu? Yani mtu anataka yeye kusikia maneno ya watu na anapata ladha katika kuyaeneza na kuyasikia maneno ya watu. Sasa wengi katika watu hivi leo wana tabia hizi za uchawi, wana tabia hizi za uchawi. Wataladhadhu bilghibati, na wanapata ladha wakifanya ghiba, wakiwasengenya watu. Wataladhadhu bikulli shay'in yufarriq, na wanapata ladha kwa kila jambo ambalo linawatenganisha baina ya watu, jambo ambalo linatenganisha baina ya wanandoa, kuleta mizozo, ngoja tuone kitatokea nini. Yani yeye anapata ladha. Sasa hii ni tabia mbaya. Tabi'atuhu asharru, tabia yake mtu huyu ni tabia ya shari, tabia yake mtu huyu ni tabia ya shari. Fala yartahu hatta yanqula alkalama as-sayyi, hapati raha yeye mpaka anukuu maneno mabaya, au yaghtaba an-nas, au awasengenye watu. Fahdhar an takuna mithlahu, chukua tahadhari usiwe kama mfano wake huyu mtu. Chukua tahadhari ewe ndugu yangu Muislamu unayetaka kusalimika katika maisha haya ya dunia, kadhalika kusalimika katika maisha akhera, maisha ya kaburini na maisha akhera. Chukua tahadhari na watu hawa, chukua tahadhari na mambo haya. Fahdhar an takuna mithlahu, chukua tahadhari kutokana na kuwa kama huyu mtu. Yani ihdhar itlaqa lisanik, chukua tahadhari kuachia ulimi wako, fima yadhurruk, katika yale ambayo yatakudhuru wewe, au yusabibu shahna, au yatasababisha vinyongo, wal adawata, au yatasababisha uadui, baina nnas, baina ya watu, kanamimati walghiba, kama vile kufanya umbea, lakini kadhalika kuwasengenya watu. Nasalullah liljami', tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wote at-tawfiq wal hidayah, tunamuomba Allah atuongoze kwa wote. Na mwisho kabisa katika kumalizia nasaha zangu hizi za leo, ningependa kusoma hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ndani yake ametaja amrun adhim, jambo kubwa ambalo inawajibika kwa sisi sote tuchukue tahadhari kutokamana na tabia hii. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah, hakika miongoni mwa watu watakaokuwa na shari zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama, miongoni mwa watu watakaokuwa na shari kubwa zaidi Ni watu wenye shari zaidi na manzila yao itakuwa mbaya zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama.
Arrajulu yufdhi ila almar'a, ni mtu ambaye, mwanaume ambaye amemkhabarisha habari mke wake, mwanaume ambaye amempatia habari mke wake, watufdhi ilaihi, na huyu mwanamke akampatia habari mume wake, thumma yanshuru sirraha, kisha huyu akaeneza siri za huyu na huyu akaeneza siri za yule. Hili ni katika jambo baya katika sheria ya Uislamu. Bali mtu huyu ambaye anaeneza umbea baina ya watu ni mtu ambaye manzila yake na nafasi yake mbele ya Allah siku ya Kiyama ni manzila mbaya. Anayeeneza siri za watu, anayeeneza siri za nyumbani kwake. Wewe umeambiwa na mumeo kadha, bakia nalo wewe mwenyewe. Au yametokea baina yako wewe na mume wako kadha, bakia nalo wewe mwenyewe, suluhishaneni wewe mwenyewe. Wewe ndiyo ambaye utakayetengeneza nyumba yako, na wewe ndiye ambaye utakayeharibu nyumba yako. Achukue tahadhari mwanaume katika hili, hali kadhalika achukue tahadhari mwanamke katika hili. Qala al-Imam Safarini rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Safarini rahimahullahu ta'ala, yukrahu likulli min az-zawjayn, ni jambo ambalo linakarahisha kwa kila mmoja katika wanandoa wawili, atahaddathu bima sara bainahuma, kuhadithia katika yale ambayo yametokea baina yao, ni jambo linalokarahishwa, bali wametaja ahlul ilmi ni jambo la haramu, walau lidharratiha, na lau kwa madhara yake, hata kama kutakuwa na madhara ambayo yanamdhuru yeye katika hilo jambo la siri yake aliyoiweka, ni siri lakini inamdhuru, haifai kuieneza hiyo siri baina ya watu, li'annahu min sirri, kwa sababu hilo ni jambo la sirri, wa ifsha'u sirri haramun, na jambo la kueneza siri, jambo la kusambaza siri zilizopo baina yako wewe na mume wako na baina yako wewe na watu wako wa karibu ni jambo la haramu, limekatazwa na sharia. Bali atambue kila mmoja katika wanawake wa Kiislamu na kila mmoja katika Waislamu, kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni mchunga, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumuuliza kila aliyepewa kuchunga hiyo amana, atakuja kumuuliza kuhusiana na namna gani alivyoichunga. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi akataja, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga kuhusiana na nyumba ya mume wake, wa waladihi, kadhalika na kuhusiana na watoto wake. Hayo ataulizwa mbele ya Allah, wa hiya mas'ula, na yeye ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na aya, kuhusiana na haya. Kwa hivyo achukue tahadhari mwanamke wa Kiislamu, achukue tahadhari mwanamke as-salafi kuhusiana na tabia hizi. Tabia hizi tunaziona kwa watu wapumbavu, watu ambao hawasomi, ndio tunaziona tabia hizi. Sasa al-asaf ash-shadid, masikitiko makubwa sana kuziona tabia hizi kwa tulabu ilmi, watu ambao wanajihusisha na kusoma ilmu, eti na wenyewe wameingia katika tabia hizi. Hili ni jambo ambalo halitakikani sisi kulifanya. Nasallallahu salamata wal afia, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.